Bana, siku zote kumekuwa na mambo ambayo huenda ukawa unayashangaza, lakini ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanabadilika. Hii ni baada ya maamuzi mengine ambayo kwa upande wa klabu ya Yanga wamekwenda kuiamua kuhusiana na mchezaji wao. Wengi ambao najua wataweza kushangaa, lakini hii yote ni kutokana na mwalimu Gamondi kusema kwamba mchezaji huyo hakuweza kushirikishwa na kama yuko tayari aweze kurejea. Sasa taarifa hii iko vipi? Utakwenda kuifahamu hapa kiundani. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa ndani ya klabu ya Yanga huenda ikakushangaza, lakini mambo ndivyo ambavyo yalivyo. Hapo jana tuliweza kumshuhudia BERNARD MORRISON akiwa kambini Yanga. Wengi wakawa wanajiuliza kwamba BERNARD MORRISON mbona tayari ameshapewa mkono wa kwaheri na kwa nini yupo pamoja na wachezaji wa klabu ya Yanga. Wengi wakawa wanasema kwamba labda amekuja kuaga tu kwa sababu anaondoka, lakini mambo kama yalivyo ni mabadiliko. Sasa mwalimu Miguel Gamondi aliuambia uongozi wa klabu ya Yanga kwamba mchezaji huyo aweze kurejea ndani ya klabu hiyo, na kama amemaliza mkataba basi asainishwe mkataba mwingine wa mwaka mmoja ili kwani anaamini kwamba mchezaji huyo anaweza akatoa msaada mkubwa zaidi ndani ya kikosi chake kutokana na namna ambavyo aliweza kumuona msimu uliopita alivyokuwa akicheza. Kwa taarifa ni kwamba BERNARD MORRISON ameingia ndani ya klabu ya Yanga kwa mara nyingine, yani ile thank you ambayo alipewa haitokuwepo tena, ya maana kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga wameamua kwamba wamrejeshe kutokana na kile ambacho kocha Miguel Gamondi ameweza kukiomba kwa viongozi wa klabu ya Yanga. Ni kutaarifu tu kwamba kwa upande wa BERNARD MORRISON ataingia ndani ya klabu ya Yanga kwa makubaliano ya mkataba mwaka mmoja, na kama akiweza kufanya vizuri basi ataongezewa mkataba mwingine, ambapo anaamini kwamba anaweza akaonyesha uwezo mkubwa kutokana na masharti magumu ambayo amepewa ndani ya klabu hiyo. Ni kweli kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga waliamua kuachana naye kutokana na usumbufu ambao aliweza kuonyesha. Pia mechi nyingi alikuwa hachezi, mara ni majeraha, mara anaondoka kambini anaomba ruhusa. Hivyo ni vitu ambavyo kwa upande wa viongozi walikuwa hawajapenda. Sasa tangu kocha Miguel Gamondi ameingia ndani ya kikosi hicho, ametazama wachezaji ambao wanacheza kwa upande wa pembeni, kamtazama bwana mdogo kutoka pale nchini Afrika Kusini ambaye wamemsajili, lakini pia yani nazungumzia Makrubela, lakini pia akatazama kina Moloko, akamtazama Dennis Nkane, akaona kabisa kwamba bado anahitaji winga ambaye ni mzoefu wa ligi. Akatazama huku na huku, akaona kwamba swala ambalo litampa urahisi kwa upande wake ni kumshusha BERNARD MORRISON, na MORRISON tayari amerejea ndani ya klabu ya Yanga, na ndio maana mmemuona akiwa yuko ndani anasalimiana na viongozi. Kwa hiyo muda wowote kwa upande wa klabu ya Yanga watatoa barua ya kusema kwamba kocha Miguel Gamondi ndiye ambaye amemhitaji mchezaji huyo, na mchezaji huyo amekubali kurejea ndani ya klabu licha ya kupewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo BERNARD MORRISON muda wowote atatangaza kurejea. Hii ni kutokana na kocha Miguel Gamondi kuomba kwamba wachezaji wa pembeni amewaona, lakini mchezaji kama BERNARD MORRISON ndani ya klabu hiyo hayupo ambaye anamuona anaweza akafiti kutokana na namna ambavyo anacheza. Masharti magumu BERNARD MORRISON ni kwamba inatakiwa muda wote awepo kwenye mechi ambazo kocha Miguel Gamondi atakuwa anamhitaji. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa namna ambavyo ilivyo, BERNARD MORRISON kurejea ndani ya klabu ya Yanga.